Mambo yamekuwa moto sana upande ule wa Rayvanny pamoja na IBRAH wa Harmonize. Hii ni habari nzito ambayo itaenda kuhusisha watu wawili, IBRAH wa Harmonize pamoja na Fei baby mama huyo wa zamani wa Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya chui. Bwana FAHYMA ameandika maneno mazito sana na amemtukana vya kutosha IBRAH wa Harmonize. Hii ni habari ya kusikitisha upande ule wa IBRAH wa Harmonize. Pia vile vile ni habari ambayo imechukua ukurasa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile ni habari ambayo imetrend katika kiasi kikubwa sana. Hivyo basi, kabla sijakurudishia hii update kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Bwana, hii ni habari nzito na ni habari ya kusikitisha upande ule wa IBRAH wa Harmonize. Kama unavyofahamu kwamba FAHYMA ni baby mama wa zamani ama ni ex wa Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya chui, ambaye kwa sasa hivi amekuwa na mapenzi na Paula Kajala, ni yule mtoto wa mwigizaji na mtangazaji Kajala Frida ama Kajala Masanja. Hivyo basi Rayvanny kwa sasa hivi hawapo na FAHYMA, lakini FAHYMA amekuja juu na ameonyesha kuchukizwa kwa kile kitendo ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu IBRAH pamoja na FAHYMA. IBRAH ana tatizo moja. IBRAH amekuwa akiwa anaposti picha za FAHYMA katika akaunti yake ya Instagram. Tunaona wazi kwamba amekuwa mara nyingi huwa akiposti picha hizo kuashiria kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na FAHYMA. Lakini na watu wengi wamejua kwamba IBRAH kwa sasa hivi anatoka kimapenzi na FAHYMA huyo wa Rayvanny, lakini hilo jambo leo limewekwa hadharani na limegundulika kwa kiasi kikubwa sana, na ikiweka wazi kwamba FAHYMA na IBRAH hawana mapenzi ya dhati wala hawana mapenzi katikati yao. Hivyo basi kuna jambo ambalo FAHYMA leo amelifanya na jambo ambalo ni kubwa sana. Hivyo basi FAHYMA ameandika kwenye ukurasa wa Instagram matusi na ameandika mwongozo wa maisha yake kuhusu yeye pamoja na huyo kijana wa Harmonize ambaye ni IBRAH. Bwana, sasa kitu ambacho FAHYMA amekiandika bwana ni kimemlenga automatically, kimemlenga IBRAH, ila kwenye pale kwenye zile caption ambazo ameanza andika mwanadada huyu FAHYMA hakumuelezea kama amemwataki IBRAH direct, lakini watu ambao wameweza kuelewa kwamba hii ni dongo moja kwa moja ni linamhusu kijana huyu wa Harmonize ambaye ni IBRAH. Kwenye yale maneno ambayo FAHYMA ameandika inaonyesha wazi kwamba hakumtaja kwamba anamlenga IBRAH, ila watu na wadaku tayari washaanza kuelewa kwamba haya ni maneno moja kwa moja yanamlenga IBRAH wa Harmonize. Hivyo basi tunaona wazi kwamba IBRAH amekuwa akiposti picha mara nyingi sana, akiposti picha za FAHYMA katika akaunti yake ya Instagram, ikionyesha wazi kwamba wawili hawa wana date, lakini hilo sio swala, na watu wengi wamegundua kwamba IBRAH amejikosha tu kutafuta kiki na kutafuta amuumize Rayvanny kuhusu kudeti na huyo ex wake wa zamani ambaye ni FAHYMA. Lakini swala bwana ni swala ambalo limetokea hivi karibuni, ni kuhusu FAHYMA kuandika ule waraka na kuandika yale matusi yale ambayo amemlenga kijana huyu wa Harmonize ambaye ni IBRAH. Nitakuwekea hapo maneno ambayo ameandika FAHYMA akimlenga IBRAH, ili tusome wote tuweze kuelewa kwa umakini, ili tujue kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho mwanadada huyu FAHYMA amekilenga kwa IBRAH. Maneno yenyewe bwana ni haya hapa ambayo yameandika FAHYMA akimlenga kijana huyu wa Harmonize ambaye ni IBRAH. Ameandika hivi: naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu unayetumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafata mkondo wake. Nipo kimya na sitaki mazoea ya kijinga. Kwa kuongezea, naomba jina langu na picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen. So please, naomba msinihusishe na ujinga wa aina yoyote ule tafadhali. Yaani maneno ambayo ameandika FAHYMA akimlenga IBRAH wa Harmonize. Akaendelea pia kusema kwamba naomba nieleweke, sina mahusiano na mtu wa aina yoyote yule, hasa wewe unayetumia picha zangu, nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, si kwamba sioni naona, ila nimeongea na kanusha mambo yako ya kijinga. Mimi ni mtu wa heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga tafadhali. Yaani ni maneno ambayo ameandika FAHYMA akimlenga IBRAH wa Harmonize. Hivyo basi hayo ni maneno mazito ambayo ameandika FAHYMA akimlenga huyu kijana wa Harmonize ambaye ni IBRAH. Hivyo basi komenti nyingi sana upande huu wa Instagram kuhusu swala hili. Basi kuna watu wengi ambao wametoa komenti zao kuhusu swala hili. Kuna huyu hapa anaitwa Frederick Elias anasema kwamba wewe FAHYMA, inaonyesha wazi kwamba una date na kijana huyo IBRAH wa Harmonize. Pia kuna mwingine hapa kwa jina la Francis Emmanuel anasema kwamba ni kweli unabidi umpe maneno ya kutosha ili mradi akae kimya na aache kukufuatilia. Hayo ni maneno ambayo ya mashabiki ikionyesha wazi kwamba wanatoa komenti zao kuhusu swala hili. Hivyo basi unaweza pendeza kutoa komenti yako hapo kwenye comment section, uweze swali kwa kina. Pia vile vile kisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.